Nyinyi waandishi wa habari ni washahidi, mmeona kwamba tayari serikali imeanza tayari kutangaza hata nafasi za wakurugenzi wakuu katika mashirika na taasisi tunazozisimamia. Hii ni jitihada endelevu na tunategemea kwamba itaendelea kutuletea tija katika mashirika na taasisi zetu. Lakini kuna taasisi ambazo zinakuwa zinatekeleza majukumu yanayoshabihiana. Kuanzisha kwao ilikuwa ni sawa, lakini muda unavyozidi kwenda tunaona majukumu haya tayari yanatekelezwa na shirika jingine. Pia ni kazi ambayo tunaendelea kuifanya mwaka huu wa 22 na 23 kupitia vizuri na kuona kwamba je, jukumu hili bado linahitajika au kama linahitajika, kama kuna njia nzuri zaidi ya kulitekeleza liweze kuleta tija zaidi. Ofisi ya Msajili wa Hazina kama msimamizi mkuu wa serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria yake sura 370 na kuhakikisha kwamba mashirika yetu, taasisi na wakala za serikali zinatimiza majukumu yake kwa muda kwa mujibu wa sheria zao, lakini yawe na tija na kwa muda ambao uliopangwa. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba ili kufikia azma hii tutaendelea kupata ushirikiano kutoka kwenu nyewe waandishi wa habari, na ndio kwa mantiki hiyo basi na kwa ajili ya muda mfupi niliopewa tumeandaa mikakati ya kuendelea kujengeana uwezo na kuimarisha mahusiano na vyombo vya habari. Na tayari tumeandaa mkutano maalum ambao utafanyika hivi karibuni, na kupitia mkutano huu tutaongea mambo makubwa. Nina imani tuna mambo makubwa sana ya kuzungumza kama ofisi ya msajili wa hazina, ambao tunaangalia uwekezaji wa serikali unaopata trilioni 70. Lakini katika mkutano huu ndio tutapata nafasi vizuri ya kuongea, na tunaamini kabisa Watanzania wengi watapata faida kupitia mkutano huu. Mkurugenzi, naomba kuwasilisha. Asanteni waandishi wa habari.
Asante sana. Naomba uendelee kusimama hapo hapo. Asante sana.
Naitwa Deus Magale kutoka gazeti la Tanzania Daima na Magale Blog. Labda mimi ningependa kufahamu tu utoaji wa mchango au gawio ni lazima au hiari, kwa sababu kuna mashirika mawili hivi mimi sijawahi kuyasikia yametoa mchango wote, mfano TOL na Mwadui.
Asante, na naitwa George Mbara kutoka Azam. Nilikuwa nataka kuuliza yale mashamba ambayo ya serikali ambayo mliagizwa myarejeshe baada ya waliokuwa wamepewa au waliokuwa na miliki wameshindwa kuendeleza. Mmeyarejesha mangapi na gharama zake ilikuwa ni kiasi gani mpaka sasa?
Mimi naitwa Katare Mbashiru, niko Daily News. Katika mashirika haya 287, kuna mashirika ambayo yamekuwa yakionekana kama yanaendesha kwa hasara kulingana na taarifa mbalimbali za CAG. Na kuna ripoti ambazo zimetolewa kwamba msajili anafikiria kuyafuta. Sasa nataka kufahamu katika vipaumbele vyenu vya mbele, mna mikakati gani na mashirika haya ambayo yamekuwa yakijiendesha kwa hasara?
Naitwa Richard Mwaikenda, blog ya taifa ya CCM na kamanda wa matukio Online TV. Kuna wakati hapa umetaja makampuni au mashirika ya nje ambayo yako chini yenu au mnaubia nao. Tunaomba uyataje kwa sababu wakati huo ulitaja kama moja au mawili. Alafu ni katika ukusanyaji wa hayo mapato, ni shirika gani ambalo linaongoza kwa ya makusanyo makubwa na lipi ni la mwisho?
Naitwa Danson Kaijage, niko.
Gazeti la Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Kwanza niwapongeze kwa makusanyo makubwa, lakini nataka kuuliza, kwa miaka 5 ya nyuma imeonekana mmekuwa mkikusanya tofauti na mlivyokusanya kwa hivi sasa. Kuna changamoto ipi ambayo ilikuwa inawakabili kwa miaka 5 iliyopita na kwa hivi sasa hii miaka 2 tulionayo, ni nini kilikuwa kinawakwamisha kwa ukusanyaji? Lakini pia nitaka kujua mashirika ambayo yanakuwa yakitoa gawio lisiloridhisha pamoja na kuwa na vigezo vyao, ni kitu gani ambacho mnakifanya kwao?
Mimi naitwa Stanislaus Likomawagi, naandikia Radio Tumaini. Kwa kuwa kazi yenu ni kusimamia na kushauri, pengine ni hatua gani ambazo mnachukua kwa mashirika ambayo hayatendi kazi vizuri, na kama kuna idadi ya mashirika ambayo hayatendi kazi vizuri ambayo unaweza kututajia? Asante.
Asante. Okay, asante. Nawashukuru sana kwa maswali mazuri. Nianze na swali la mashirika yaliyoko nje ya nchi. I mean, yeah, ule uwekezaji wa serikali katika zile taasisi 10 nilizozitaja ni zipi? African Development Bank, Shelter Afrique, I mean African Development Bank, Shelter Afrique, East African Development Bank nilitaja wakati natoa mfano, IBRD ile International Bank for Reconstruction and Development, lakini tuna International Development Association IDA tunaifahamu wengi, tuna IFC nilitaja wakati nafanya presentation, tuna Multilateral Investment Guarantee Agency MIGA nayo tunayo uwekezaji pale, lakini pia tuna PTA Bank wengi tunaifahamu, imebadilishwa jina siku hizi inaitwa TDB, na tunayo Africa Re, kwa kifupi tunasema Africa Insurance, lakini pia tuna African Trade Insurance Agency tunaita ni, na yenyewe tunayo hapo uwekezaji wa asilimia 8.37. Kwa hiyo hizi ni taasisi 10 kama nilivyosema mwanzo, ambapo nilisema ni za kifedha lakini sio bank. Hizo hapo swali hilo la uwekezaji wa nje. Lakini ni mikakati gani Katave Daily News? Ni mikakati gani na PISC ambazo zinajiendesha kwa hasara ambayo tunayo? Wakati nimefanya presentation nimesema kwamba mikakati yetu inayoendelea sasa hivi kwanza ni kupitia utendaji wa mataasisi na shirika zote, ambapo nimesema tuna vigezo ambavyo tumeviandaa kutokana na aina ya shirika. Na vigezo hivi ambavyo tumeviandaa kutokana na aina ya shirika vinatuonesha kama hili shirika namba moja, ile tija ya kuanzisha kwayo kama bado ipo na kama haipo ni nini kifanyike. Mara bodi hii imebadilishwa kabisa, bodi hii imevunjwa, bodi hii imeongezewa watu tofauti, na of recent hiyo imekuwa ni practice ambayo iko wazi kabisa. Kwa hiyo ni mkakati mwingine wa kusaidia katika kubadilisha utendaji na fikra za mashirika haya ambayo yanajiendesha kwa hasara. Lakini zaidi ya bodi tumeona pia hata management, tumekuwa wanahabari pia ni washahidi, nimeona kwamba tumekuwa sasa hivi tunatangaza paka nafasi za wakurugenzi wakuu zimekuwa za kiushindani. Kwa hiyo kama nafasi itakuwa ni ya kiushindani, nia ya aliyetoa ile nafasi kwenye ushindani ni kupata watu wa aina mbalimbali, kuliko kusema naenda kumchagua Lightness aje kuwa CEO hapa, naenda kumchagua Sabato aje kuwa CEO hapa. Kwa hiyo tunazitangaza na mmeanza kuona tayari tunazitangaza. Nia ni kupata wakurugenzi au watu au management ambayo itakuwa na mawazo mbalimbali. Kwa hiyo mtu anajipambanua, tunapata ile tija ambayo tunaipata. Kwa hiyo mikakati ipo na hiyo ni baadhi tu ya mikakati. Kaijage, asante kwa pongezi. Changamoto gani iliyotukabili zamani wakati ambapo gawio lilikuwa kidogo? Changamoto mojawapo ni hiyo ambayo tayari imeulizwa hapo, taasisi kuendeshwa bila kuwa na dira ambayo inaleta ile tija ambayo inahitajika. Lakini pia tulikuwa hatuna mifumo ya kielektroniki ambayo nimeitaja hapa. Kwa hiyo imeendelea kuwa ni zoezi endelevu la kufanya capacity building kwa upande wa watu, lakini kwa ajili ya mifumo ya kielektroniki. Sasa hivi tuna plan rep, tuna mifumo ya kufanya analysis za kifedha tunaita OTRMS, tuna mifumo mpaka ya kumanage performance za bodi huko waliko. Yaani sasa hivi nikiingia kwenye mfumo naweza kuona bodi hii, board members ni wangapi, muda wake wa kuexpire unaisha lini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mifumo imetusaidia sana ambapo zamani pia ilikuwa kidogo.
Matumizi, tumesema tunatumia mfumo wa serikali ule wa MUSI, ile accounting system. Inasaidia sasa uweze kubadilisha badilisha tu bajeti kama ulivyokuwa unabadilisha. Ili uweze kubadilisha matumizi ya bajeti yako utahitaji kufuata utaratibu, kama ni carry over utaomba, kama ni kubadilisha matumizi reallocation utaomba, na huwezi kubadilisha kwenye Excel. Tuna mifumo ambayo ina monitor utendaji. Kwa hiyo hizi ni mambo mbalimbali. Lakini kama nilivyosema pia tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais tunaendelea kupata pia ile kujenga ule ukaribu, kuwa na sera zinazofanya kazi ambazo ndio zimetupelekea hapa tulipo. Na nini yetu tukisimama tena hapa mwakani, mapato yetu yatakuwa zaidi ya haya tuliyotaja hapa ambayo tayari sasa hivi tumesema ni outlier. Lakini tuna hatua ya huyu Stanislaus, na yeye aliuliza ni hatua gani bodi. Nimesema tia kabisa kama ni ile swali linafanana na ile swali la Kaijage na Richard, ukusanyaji wa mapato lipi kwanza na la pili la mwisho? Aha, ukusanyaji wa mapato ni shirika lipi la kwanza na ni shirika lipi la mwisho? Ninaomba kwa sababu sijatembea na ile listi shirika lipi la kwanza na shirika lipi la mwisho, kwenye ule mkutano ambao tumeuandaa tutaufanya mwaka huu pamoja na wanahabari hao ambao tumesema tutakaa nao, tuwe pamoja na hizo details kuonesha kwamba kwenye gawio ni nani ameanza, nani kamaliza, kwenye michango ile asilimia 15 ya mapato ghafi nani kaanza, nani kamaliza, na kwenye ile michango mingine nani kaanza, nani kamaliza, ambayo imetupa hiyo bilioni 853. Siwezi kutoa hiyo listi kichwani sasa hivi kwamba nani alitoa kiasi gani na nani, lakini ipo ndio ile tupatia hiyo bilioni 853. Nafikiri nimejibu maswali yote. TOL Deus, utoaji wa michango ni wa hiari? Hapana. Wa gawio ni kisheria, asilimia 15 ni kisheria, ile others ni hiari. Ile ndio sema ni kama CSR Deus. Na ukauliza kwa nini TOL hawatoi na Mwadui? TOL wanatoa michango, wanatoa gawio, wanafanya biashara na rekodi tunazo, nitakupatia. Mwadui ni Williamson Diamond, hiyo ni minority interest, serikali pale ina asilimia 25 ya hisa, tumeongeza sasa hivi tuko 32, nao wanatoa michango. Walipata changamoto ya issue miaka miwili iliyopita, performance za madini migodi kwenda huku na huku, lakini huwa wanatoa gawio kwa serikali. Naona nimejibu maswali yote.
Naombeni, halijajibiwa swali lako. Naomba.
Naomba mlipe. Tutafanya mashirika yanayopata hasara tutafanya nini? Nimejibu. Mashamba, okay. Ya mashirika yanayopata hasara nimejibu. Mashamba ya kurejeshwa ni mangapi? 21. Alafu kama nilivyosema wakati naelezea, tumeona na naona ilitangazwa, waziri wa viwanda na biashara aliweka kwenye gazeti akaonesha serikali inafuata procedure gani katika kuyatoa sasa kwa ajili ya kutafuta prospective investors. Kwa hiyo ile taarifa aliyotoa waziri wa viwanda na biashara ndio ambayo ipo sofa, ambayo iliwapa pia waandishi wa habari. Kwa hiyo hamna status iliyobadilika toka pale alipotoa waziri wa viwanda na biashara. Ndivyo ilivyokuwa, status ni ile ile. Asante.
Nadhani maswali yameisha jamani. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, lakini pia kwa niaba ya ofisi ya msajili wa hazina, naomba niwashukuru kwa kuja kwenu. Nadhani tumefaidika kuielewa ofisi hii ya msajili wa hazina inafanya nini. Wote mtakubaliana nami kwamba wana jukumu kubwa la kusimamia tija kwa mashirika ya umma na makampuni ambayo serikali imewekeza. Na tunaiona hiyo tija kupitia gawio linalotolewa na taasisi hizi na kampuni kwa serikali, fedha ambazo zinatumika kwa maendeleo ya taifa yetu, kwa maendeleo ya nchi yetu kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ujenzi wa barabara, hospitali, shule, miradi ya maji, umeme na kadhalika. Naomba nikushukuru mkurugenzi wa uwekezaji wa ofisi ya msajili wa hazina, kwa niaba ya msajili wa hazina tunakushukuru sana kwa kuja, dada yangu, ndugu yangu Lightness Mauki. Wanahabari tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Ninaomba niseme kwamba tumefikia mwisho wa mkutano huu kwa sasa.